Nilikuwa napekua maktaba yangu nikakutana na kitabu hiki cha zamani, kilinunuliwa mwaka 1986. Nilikichukua sehemu fulani. Basi ni kitabu chenye nyimbo za kizamani zenye tafakari nzuri, lakini ambazo kwa bahati mbaya siku hizi hatuziimbi tena. Nitaanzia ubeti wa pili. Wazee wetu wa zamani sadaka nao hutoa, wakifukizia ubani na nyama wakichinjia. Mara katokea Mwokozi, acheni kondoo mbali. Baba yangu azimpende, hizi ndimi sadaka ya kweli. Baba yangu azimpende, hizi ndimi sadaka ya kweli. Naona kuna wahenga wachache, ingawaje mstari wa mwisho mlitaka kuniingiza chaka. Basi hii ni katekesi, ni maneno ambayo naamini wimbo huu umetungwa na wamisionari. Sina hakika kama labda ni tafsiri kutoka kwenye lugha zao, lakini ni wimbo wa zamani ambao unaeleza katekesi rahisi sana kwamba Kristo ameweka mbali sadaka za kuchinja na amejitoa yeye na anatosha. Inasikitisha kwamba sisi tulio wa Kristo bado tunaendelea baadhi yetu kushiriki pia imani za jadi ambazo haziendani na Ukristo. Yapo maadhimisho ya kijadi ambayo sehemu fulani katika kanisa huitwa mila za wazee zilizo njema, ambazo kanisa halina shida nazo. Lakini kuchinja kwa sababu ya kutambika kwa kweli ni kwenda kinyume na hiki tunachokiadhimisha katika altare ya Bwana. Ni namna ya kumwambia Bwana kwamba sadaka yako haitoshi, ninahitaji tena damu ya mbuzi, damu ya fahali. Kwa hiyo jioni hii tujikumbushe kwamba Kristo alishatoa sadaka moja, nayo inatosha. Na aliyetunga wimbo huu anaendelea. Isipomtosha msalabani mara moja atolewe, akatwaa mkate mezani, kaugeuza mwiliwe. Leo ndio mwili wangu, mitume kiwaambia, ndiyo sadaka mpya ya Mungu na pekee kutufalia. Ndiyo sadaka mpya ya Mungu na pekee kutufalia. Kristo amejitoa msalabani kama sadaka. Alianza siku ya Alhamisi Kuu kuonyesha kile atakachokipitia katika msalaba. Na hiki cha Alhamisi Kuu, adhimisho la Alhamisi Kuu amelifanya kusudi tujue kwamba tuna wajibu wa kurudia ile sadaka ya msalaba. Anachokifanya Kristo Alhamisi Kuu ni sadaka ya msalaba, kusudi kutufundisha kwamba baada ya hiyo sadaka ya msalaba adhimisho hili liendelee. Kama ambavyo Wayahudi hawakukumbuka, walimsahau Mungu aliye kati yao, na sisi tuliokombolewa kwa damu ya Kristo tujue kazi ya ukombozi wa Kristo ni kazi inayoishi kati yetu. Na padre kuhani anapoadhimisha sadaka ya misa takatifu anarudia kilichotokea katika msalaba. Kama tumeelewa, tunapaswa tuogope. Kama hatujaogopa, hatujaelewa hiki nilichokisema. Kinachoadhimishwa katika misa takatifu Ni sadaka ile ile ya Bwana msalabani, ni sadaka ya wokovu wangu.